Sehemu ya 7. Kulipopambazuka, dunia ilionekana mpya machoni pa Aman. Miale ya jua iligusa majani kwa upole, na ndege waliokuwa kimya kwa muda mrefu walirudi kuimba nyimbo zao. Msichana yule aliyemwokoa kutoka kwa malkia wa kivuli alikuwa akitembea pembeni yake kimya, akimtazama kila wakati kana kwamba bado hakuamini kwamba alikuwa huru. "Jina langu ni Nia," msichana alizungumza hatimaye, sauti yake nyororo kama maji yanayotiririka. "Nilikuwa sehemu ya ndoto mpaka uliponiamsha." Aman alitazama mbele, macho yake yakimtazama mti mkubwa uliosimama peke yake juu ya kilima. Ulikuwa ule mti wa kale aliouokoa kijijini, lakini sasa ulikuwa umetokeza tena kwa namna ya ajabu, kana kwamba ulikuwa ukimsubiri. "Nia," Aman akauliza kwa sauti ya mashaka, "kwa nini mimi? Kwa nini ndoto zako zilinifikia?" Msichana alisimama, akamkazia macho. Moyo wa Aman ulipiga kwa nguvu alipoyaona macho yake yalikuwa ni yale yale aliyoyazoea kumwona ndotoni tangu akiwa mdogo. "Kwa sababu," alisema kwa sauti ya hakika, "tuna damu moja. Wewe ni kaka yangu, Aman." Aman alihisi dunia ikizunguka taratibu. Kumbukumbu zilizofunikwa na wakati zikaanza kujitokeza, sura za wazazi wake waliopotea alipokuwa mtoto, simulizi za moto wa giza ulioharibu familia yao, na ndoto zilizomjia mara kwa mara zikiwa na sauti ya msichana anayemwita kwa jina. "Wazazi wetu walikuwa walinzi wa mwanga wa kale," Nia akaeleza. "Lakini walihukumiwa na baraza la giza. Mimi nilichukuliwa, nikafungwa katika ndoto, na wewe ulisahaulishwa kila kitu kwa nguvu ya uchawi." Aman alishikilia kichwa chake, machozi yakimtoka kimya kimya. Kwa mara ya kwanza aliwaelewa wale watu wote aliowahi kuwasaidia, mateso yao yalikuwa mwangwi wa historia yake. Na sasa, Nia akaendelea, giza halijakwisha. Kuna baraza lililobaki. Linakusanya nguvu kwa ajili ya mwisho wa dhamira, siku ambayo kila mtu atasahau tofauti ya wema na uovu. Wakati huo huo, upepo mkali ulianza kuvuma kutoka mashariki. Anga likawa la kijivu, na mbali waliona mnara mrefu ukijitokeza kwenye ukingo wa dunia. Mnara huo haukuwepo hapo awali, ulikuwa ukichomoza sasa, kama jibu kwa ukombozi wa Nia. Aman akainua uso wake, akasema kwa sauti iliyojaa uzito wa ahadi, "Basi ni lazima tuendelee. Ikiwa mimi ni mrithi wa walinzi wa mwanga, siwezi kurudi nyuma. Safari yangu haijamalizika, imeanza upya." Nia akashika mkono wake na wote wakaanza kushuka kutoka kwenye kilima, wakielekea upande wa mnara huo wa kivuli. Miguu yao ilikuwa nyepesi lakini mioyo yao mizito kwa maana ya ukweli walioubeba. Nini kitajiri baada ya hayo? Usikose sehemu ya 8.